Ni bro yako.
Ndugu mzuri, mpe makofi mazuri.
Okay, Bwana asifiwe. Tusalamiane pande hii. Bwana asifiwe sana. Pande hii mwami afume. Pande hii tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Evans Nyongesa, nataka kuwa kwa ufupi sana kwa sababu ya mvua, ili mtoto wetu aweze kwenda mahali pake penye Mungu amemwandalia. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio naitwa Evans Nyongesa Nasiuma. Wengi mnanijua na mmesikia yale ambayo nimefanya. Leo sitarudia. Bwana asifiwe sana. Kitu ambayo imetuleta hapa kwanza ni my brother Daniel na mke wake, pole kwa kumpoteza mtoto wenu mpendwa. Mungu awafariji sana. Watu vijana ambao wako hapa kutoka Birunda, juzi mmeona kwamba tumekuwa pale kwa deep. Mimi wakati nimekuwa nikiongea mambo ya vocational schools, kumbe president wetu William Samoei Ruto huwa anaangalia mambo ambayo mimi huwa nafanya. Akatuma wageni kutoka kule juu, kutoka education kwa PS, wameanza kuchukua vijana kwenda vocational schools. Tusomee kazi ya mkono. Sasa ndio maana kama wakia kusomea mkono. Si mmekuwa mkisikia hiyo maneno? Sasa president alituma wageni kutoka huko, wamekuja wengi sana, wamechukua vijana kutoka Muungano, Matunda, juzi wamekuwa Birunda. Vijana wetu wenye wako mtaani. Niliwaambia sitawaletea pombe, lakini nitawafunza jinsi ya kutafuta samaki kutoka kwa maji. Si ni kweli? On Thursday next week gari itakuwa pale kwa deep. Wale wenye wamesoma kuanzia class 8, wamefanya class 8 mpaka form 4 kuanzia 2020. Pasa simulianano mukule bana benywe mvalipile only 2800 shillings ya registration. Hiyo siku akitoka anabeba mattress na vitu zake, anaenda pale, wanamchukua, anaenda community vocational school, waenda wasomee kazi ya mkono. Atachukua ile kitu yenye anaenda kusomea. Sio nitakuwa nimefanya kazi mzuri? Hiyo ndio tunataka tutoe vijana mtaani. Sio itakuwa ni sawa? Vijana wetu muende msome, sawa sawa? Ninapomalizia, mimi nawapenda watu wa Birunda. Mmesikia yale ambayo nimefanya. Mimi nataka niwaambie kwamba nawapenda. Sembe changani ndizika, lakini kutoa ni moyo. Mara nyingi huwa nawaambia kwamba kutoa ni moyo. Bwana asifiwe sana. Na nimekuwa nikisimama na kila mtu. Mimi sijachagua. Mnaona hapa kuna wanasiasa ambao wanachagua mahali penye wanaenda na mahali pengine waendi. Si ni ukweli? Lakini mimi nimeenda round. Na ninapofanya hivyo pia niko na my brother ambaye aligongwa na gari, ni mgonjwa. Wapo nendi no mrwali na lundi henjeta. Sitakuwa nafanya kazi mzuri. Ninapomalizia, familia hii mimi nilisimama nayo na kitu kidogo ambayo nilikuwa nayo. Lakini leo pia nimeona wako na shida. Tunataka hata kama uko na shilingi 10, shilingi 5, 50.